Wakizungumza na Storm FM leo hii Januari 14, baadhi ya wananchi wa eneo hilo baada ya kuweka matuta hayo wameeleza kuwa lengo ni kutaka madereva wa vyombo vya moto hasa bodaboda kupunguza mwendo kasi, hali ambayo imekuwa ikichangia uwepo wa ajali barabarani.
Kuweka hizi bumps, lengo kuu ni kupunguza mwendokasi wa madereva, hususan madereva bodaboda walikuwa na mwendo kasi sana, mwendo ambao umepelekea tumepata ajali kadhaa za watoto wetu, sio tu watoto na watu wazima walikuwa wakipitiwa na kugongwa hapo. Kwa hiyo tunaamini bumps hizi zitakwenda kupunguza hizo ajali na mwendo kasi wa madereva wetu.
Imekuwa ikitokea ajali nyingi sana, na hivyo kulazimika kuweka hizi bumps ili kupunguza ajali barabarani. Ni hawa mabodaboda. Mabodaboda wanaendesha kwa kasi sana, hivyo inapelekea mpaka kupata watoto ajali na kushindwa kwenda shule kwa wakati. Lakini ningependa kutoa angalizo kwa wazazi pia. Wazazi wanawaachaniza watoto wao wanazagaa, na hivyo kupelekea changamoto mtaani kama hizi unazoziona sasa hivi.
Naitwa Hamisi Ismaili, jina maarufu naitwa Lasi Biga au Lasi Mstaarabu. Kuhusiana na swala hili la bamuzi ambalo limefanyika leo hapa Mpomvu, kidogo naona kama litakuwa liko sawa kwa sababu ajali zimekuwa nyingi sana. Lakini pia sasa bamuzi iliyowekwa sijajua kipimo chake, manake asilimia kubwa magari madogo hayapiti kabisa.
Eneo korofi ni katikati ya hapa senta, ukitoka ofisi ya kata kupandisha unaisogelea senta hapa katikati na kuvuka senta kidogo kama unaelekea ofisi ya mtaa, ndio eneo korofi zaidi.
Hawa waendesha bodaboda wamekuwa hawajistai namna ya uendeshaji wao. Sasa mimi na baraza langu tumekaa tukafikiria kwamba tuwanusuru hawa wananchi kwa kutumia bumps, na ndivyo unavyoona wanaendelea kuweka. Tumeweka mtaa wa sehemu ya ofisi ya mtaa, tumeweka katikati ya center, tumekwenda mbele zaidi, tumeenda tunapanga kadri ya umbali wa hatua 50 50.
Hii ni Storm FM leo na ripoti kutoka hapa ofisi ya serikali ya mtaa wa Mpomvu. Mimi ni Kale Chongela.